Karibu Singida, the pride of Uturian. Singida ni mkoa unaopatikana katikati mwa Tanzania bara, mashariki ya Greenwich, kusini mwa Ikweta. Mkoani Singida ndipo kuna eneo rasmi ambalo limebainishwa na vipimo vya kitaalamu kuwa ni katikati mwa Tanzania bara, yani Central Point of Tanganyika, ambapo ni katika kitongoji cha Darajani, kijiji cha Shisingisa kilichopo kata ya Sasiro, tarafa ya Nkonko, wilayani Manyoni. Singida imepakana na mikoa ya Manyara, Dodoma, Mbeya, Tabora na Simiyu kwa upande wa magharibi. Mkoani Singida ulianzishwa rasmi tarehe 15 Oktoba 1963, ambapo kabla ya hapo kulikuwa na wilaya na jimbo la kati, yani Central Province, ikijumuisha mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Singida una wilaya tano ambazo ni Singida, Iramba, Manyoni, Mkalama pamoja na Ikunga. Ukubwa wa eneo la mkoa wa Singida ni kilomita za mraba 49,341, sawa na asilimia 6 tu ya eneo la Tanzania bara, ambapo asilimia 23 ya eneo hilo la Singida linafaa kwa kilimo. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 chini ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ilibaini kuwa idadi ya wakazi wa mkoa wa Singida ni 1,370,637, ikiwa wanaume ni 677,995 na wanawake ni 692,642, huku kaya zikikadiriwa kuwa ni 225,670, ambapo kaya 189,115 zikijishughulisha na kilimo. Tathmini zinaendelea kusema kuwa shughuli za kiuchumi mkoani Singida ni pamoja na kilimo ambacho huajiri wastani wa asilimia 86 ya wakazi wote. Mkoa wa Singida umetawaliwa na Wanyaturu. Wanyaturu ambao awali walijulikana kwa jina la Warimi ni watu wanaoishi karibu na wilaya zote za mkoani Singida zenye tarafa 7. Lugha yao ya Kinyaturu ambayo ni jamii ya Kibantu lakini kina fununu nyingi za Kikushi. Historia inasema asili ya kabila hilo inasemekana ni nchini Ethiopia, ambako kunasadikika kuwa na watu wanaotumia lugha ambayo kwa asilimia kubwa inafanana na Kinyaturu. Hudhaniwa pia kuwa Wanyaturu na Wakushi wa Ethiopia asili yao ni moja. Walipoingia eneo la Tanganyika walichangamana na Wanyantuzu pamoja na Wasukuma, ndiyo maana mila na tamaduni zao zinashabihiana sana kwa kiasi kikubwa hivi kwamba ni vigumu kupambanua Mnyaturu baina ya Mnyantuzu. Kama ilivyo mila na desturi zetu Tanzania, utani ni moja ya njia ya kukuza udugu na ujamaa katika jamii. Basi hivyo hivyo Wanyaturu wamekuwa katika utani na makabila na jamii tofauti kama vile Wanyiramba na Waila.